Seneta oye! Utalalamika mpaka uchoke. Hii kiti iliwachwa na Mr. Wanyonyi. Na hajawacha. Sijasema amewacha, ametangaza anasimama Bungoma gavana. Na akitangaza akisema anasema Bungoma gavana, anamaanisha kwanza.
Order, order, Senator. Madam, naweza kukutoa nje.
Watoke, wako na kelele mingi.
Ah, hata wewe. Naweza kutoa nje. Nyamaza.
Respect the house.
Unajua kwa saa hii unaweza kuwa umekuja hapa siku ya kwanza na unanijibu hujui mimi ni senator hapa. Sababu sisi hatuko hapa kujibana. Watu wengine mmekuja hapa labda tumefikiria oh kulikuwa ABCD. No. Tumekuja hapa kuelimishana. Mr. Wanyonyi ameenda Bungoma governor. Na ameshatangaza anaenda Bungoma governor. Kwa hivyo kiti, sababu mko hapa sababu Wanyonyi ameshatangaza anafanya nini? Anaenda Bungoma County. Sasa ukiniambia hapana bado na yeye ameshatangaza anaenda, tutapishana nini? Kwa hivyo tuelimishane, kuna mtu anakuja achukue hii kiti ya Wanyonyi. Sababu bado tu mtu atakuja kuchukua. Kama hatarudi kuna mtu atakuja kuchukua. Na umeambiwa hapa kuna engineer Norman anakuja kuchukua hii kiti. Na wewe uko na mtu wako anakuja. Lakini sisi watu wa Kangemi ama watu wa Westlands yote vile tumetembea, tunajua engineer Norman akichukua hii kiti alafu akuja ashikana na anatembea, watu wa Westlands wako set na wako sawa. Sababu hiyo ndio maisha tunataka. Unajua sisi tumeshaambia watu vizuri sana na hatudanganyangi mtu, na mimi sipatishangi, na sisi hatujakuja kuchukua handout. Ile kitu tumekuja hapa kuelimishana ni kuambiana wale wabunge wanakuja. Na Norman ni engineer, anajengesha manyumba, anaandika vijana kazi. Sasa unakataa ingine, unataka nani mwingine? Nao ile kitu iko hapa ni moja. Ile kitu tuko hapa tuko naye hapa ni moja. Ile kitu tutasema hapa, mtu yoyote akuje auze sera zake. Akishauza sera zake tutakagua ndani. Lakini sisi wengine ndio wamesema hii kiti ilikuwa Busia, ikatoka Busia, round hii iende Vihiga. Now ni hayo tu imetosha. Mungu awasaidie.